Hii ni HMG, chaneli ya Mwafrika, Back to Africa Movement. Naam, karibu mpendwa mtazamaji wa HMG. Karibu tuangazie paji la uso na siri ya jicho la tatu. Hapa hutaamini utakachogundua hapa kuhusu paji lako la uso. Hapa ndio asili ya neno kipaji ilipopatikana. Hapa napo ni lango, hapa ndio penye njia kuingia mlango wa sita baada ya ile mitano ya fahamu. Hili ni jicho la ndani ya jicho lisiloonekana, lango kuu la kiroho. Tunaenda kwa mitazamo yote ya kidini na kiimani, kisayansi, kihisia na hata kwenye nguvu za giza.
Third ear thalamus, ear of Horus.
Hapa ni kwa mtazamo wa kisayansi, nafikiri ni kwenye somo la anatomy kuhusu ubongo. Jicho la tatu linaonekana katikati ya ubongo, zingatia katikati. Vertebrate brain, hapa ndipo zinapozalishwa homoni za kulaza au kuamsha hisia, maono usingizini na kadhalika. Mathematics. Katika ulimwengu wa mahesabu na hesabu, wana mahesabu kwenye ishu za ratio wanatusaidia hapa. Tazama picha hii.
Tahajjud meditation.
Kwenye tahajuti waliosomea chakra na habari za milango 8, ukiangalia vizuri huo mchoro, chakra ya sita ndiyo ya kuingilia mlango wa sita wa fahamu. Itazame kwa umakini. Twende Baptisti Sijda. Tukaangazia sasa Baptisti Sijda. Kiimani katika Ukristo, kwenye ubatizo alama msalaba kwenye paji lako la uso ndio hukamilisha tendo na kuwa Mkristo kamili sasa. Lakini ukisoma pia kitabu cha Ufunuo na habari za kutiwa muhuri katika paji lako la uso utafahamu zaidi. Kwenye Uislamu wanajua nini na maana umuhimu wa swala tano na kuthibitisha uchaji wako katika swala tano ni sigida kwenye paji lako la uso.
A kiss on the head.
Kwenye mahusiano, busu kwenye paji lako la uso ni tofauti kabisa na mabusu ya sehemu nyingine yoyote. Kwenye imani za Freemason, Satanism na kadhalika, alama yao kubwa ni jicho la tatu.
Severe punishment, waterboard.
Kwenye adhabu na mateso mbalimbali, paji lako la uso hutumika kuleta adhabu ya ajabu mwilini. Mateso ya waterboard ni mfano mmojawapo. Unalazwa chini, unafunikwa kitambaa usoni, kisha unamwagiwa maji. Ni aina adhabu isiyoumiza mwilini bali inaumiza hisia. On sport. Kwenye michezo ya ulimwengu wa ngumi, alama za juu ni zile ambazo zinaangukia kwenye paji lako la uso. Tunaishi kwenye ulimwengu wa ajabu mno, tunashiriki kitu hicho hicho lakini kwa maana, matumizi na mitazamo tofauti. Tunafundishwa kutolala chali, kuepuka ndoto za mauzauza na majinamizi, kumbe siri ni jicho la tatu, jicho la maono. Manabii na watenda miujiza hupenda kuwapuliza ama kuwashika watu penye paji la uso, na kifuatacho hapo ni mzinga, kama si kupiga kelele. Baadhi ya tiba mbadala hutumia paji la uso kama lango la uponyaji. Wahindi na Wahindu kwenye imani zao hujipaka rangi katikati ya macho kama sehemu ya ibada na kadhalika. Jaribu kutafakari kwa hatua hiki kinachoitwa jicho la tatu, paji la uso, imani yako na maisha yako ya kila siku. Mwishowe tunaweza kujikuta tunaabudu paji la uso kwa muktadha tusioujua. Hii ni HMG katika hisabati. Hii ni HMG, chaneli ya Mwafrika, Back to Africa Movement.